Leo Media Wire Express tunakuletea siri iliyotikisa dunia. Mamilioni ya nyaraka yamevuja yakifichua jinsi viongozi, kifalme na wafanyabiashara wakubwa walivyoficha mabilioni kupitia kampuni hewa na akaunti za siri. Hii ndiyo hadithi ya Panama Papers na Afrika haikusalia nyuma hata kidogo. Hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Mimi ni Joseph Isangura. Hebu tuanze kwa kufikiria kwenye kisiwa kidogo chenye jua kali na fukwe za dhahabu, maelfu ya faili za kisheria yamehifadhiwa ndani ya makabati ya chuma. Majina yaliyoandikwa humo si ya watu wa kawaida, ni ya marais, mawaziri, majaji wakuu, watoto wa kifalme na wafanyabiashara wakubwa kutoka kwenye kona mbalimbali za dunia. Kwa nje hawa hujionyesha kama watetezi wa kidemokrasia na maendeleo ya mataifa yao, lakini ndani ya nyaraka hizo jina baada ya jina linajitokeza likiwa limeunganishwa na akaunti za siri nje ya nchi, kampuni hewa maarufu kama offshore companies na mali za kifahari zilizo mbali na macho ya wananchi wao. Hebu turudi nyuma kidogo. Mwezi Aprili mwaka 2016, pazia hili la siri lilipasuka. Dunia ikakumbwa na tetemeko la kisiasa lililojulikana kama Panama Papers. Zaidi ya nyaraka milioni 11.5 kutoka kampuni ya sheria Mossack Fonseca ziliibua siri nzito. Kilichofichuka zaidi hakikuwa hadithi ya mbali kutoka Marekani na Ulaya pekee. Hapana, ndani yake kulikuwepo na nyuzi ndefu zinazounganisha moja kwa moja na Afrika, bara ambalo kwa miongo mingi limekabiliwa na changamoto za umaskini, ufisadi na ukosefu wa uwajibikaji.